Kuwepo jana kwenye show na kukosa kuhudhuria kwenye msiba, lakini siku hii ya leo tumemwona Nandy amepata nafasi ya kuhudhuria hapa sehemu ya msiba, sehemu ambayo ni nyumbani kwa mama mzazi wa marehemu Dida Shaibu. Nandy ndio huyu hapa anaingia sasa hivi. Hii ni mwendelezo baada ya jana kumpumzisha katika nyumba ya milele dada yetu kipenzi ama mtangazaji nguli kabisa, malkia wa kipaza, Dida Shaibu. Nandi huyu hapa ndio ameingia sasa hivi hapa, mtazamaji.
Ngoja tukamfuate pale.
Ndio amekuja kwa ajili ya kuwapa pole mfiwa, lakini pia amekutana na baadhi ya watu hapa, anasalimiana na watu tofauti tofauti, amesalimiana na Zamaradi, lakini pia amesalimiana na meneja wa Juma, wanasalimiana hapa na tunaona wanasalimiana na dada yake kipenzi Zamaradi, wanapeana pole za msiba hapa na pale.
Juma.
Mtazamaji, kama unavyoona, Nandy amekuja kuzungumza na mdogo wake.
Fanyaje? Haya, mshelele. Hapa ndo nyumbani. Sana sasa hapo ndugu yangu. Kweli leo unalipa 1200 kwa siku. Kama za mapokezi narudi tena. Kazi kubwa. Bora
Nikajua Yesu. Kamwangalizie kama ajiandaa umchemshe tukamwogeshe.
Pata vizuri.
Mtoto anaumwa. Kila mzazi akiwa katika umri wa kuacha mtoto yule ambaye ana uhitaji, kila kikao chake utasikia kamtaja mtoto wake. Mwanangu, mwanangu, jamani, mwanangu.
Lakini Mungu anakuwa anajua. Mungu anajua. Wanasema Mungu sio binadamu. Yaani mpaka anafanya aliyoyafanya, Mungu anajua ameshapanga, na huenda akawa tusemi kwa sababu ni nani, lakini huenda akawa bora zaidi aliyoyapanga juu yake kuliko hata yaliyopita.
Kweli. Hakika, hakika, hakika,
Kwa hiyo ni ile tu mama ni mama, hana replacement.
hakika.
Lakini jipe moyo mwanangu, utaweza. Sawa? Utaweza. Mungu hakosei
Na akiwa anataka kuitengeneza njia anakupa mtihani mgumu hivi.
kabisa.
Unajua kuna mtihani unaopitia mpaka unasema hii nitatoboa kweli, hivi nitapita kweli. Tujalie unazaa pale pale mzazi unakufa, anabaki mtoto. Kwanza familia unaipata tabu kuja kuiambia Kumwambia mtoto kwamba huyu aliyekulea sio mama yako.
Sio mama.
Mtihani sio kitu chepesi, yaani sio kitu chepesi hata kidogo. Na rafiki yangu mmoja huyu mwenye chef wa asili ana mtoto wake alinipa story, yeye mamake babake alioa mke wa kwanza akawa hazai, akaja akaoa mke mwingine. Kwa yule mke wa pili akajifungua mtoto, lakini kwa sharti yule mtoto apewe mke wa kwanza amlee. Tazama mapenzi, yule mtoto akaenda kwa mke wa kwanza akamlea, kaja kugundua kama yule si mama yake mzazi. Wakati anatafuta passport atakwenda kusoma nje, anakwenda sasa kwenye kusajiliwa majina na nini, akamuuliza babake, mbona huku natakiwa ni andike Bi Fatma wakati mimi mamangu mtu mwingine? Kikao kiliekeka sasa cha familia miaka 23 nikuja kutambua kama yule aliyemlea si mama yake mzazi. Ana ananisia mimi nasisimka, na ndo yuko kwake nyumbani kwake ndo anamlelea watoto wake. Mimi mama yangu na mimi Warda kwanza siamini pia kama na nakwambia amenidanganya. Kwa hiyo alomzaa hamtaki hata, anaelewa na huyu mke wa pili, huyu mke wa kwanza huyu ambaye ndio alikuwa kaolewa hakupata bahati ya kupata mtoto mpaka kesho.
Na alimlea vizuri.
Yaani sana, na ndio mamake wanawiva kuliko mtu yoyote. Yaani watu wana imani.
Lakini
Yaani alizaa watoto wawili, kwa hiyo akabaki na wa kiume, yule wa kike akawa mke wa kwanza. Yaani kuna watu wana imani hujapata kuona. Watu wana imani sana. Mwingine rafiki yangu yuko Morogoro, kwa vizuri sana. Alisikia zamani wana mtoto ametupwa pahala, akaenda kumchukua na mume wake wakamlea. Kwanza amefanana na watoto wake aliyowazaa. Ukiambiwa huyu alichukuliwa na huyu amezaliwa na, huwezi kutofautisha. Mungu alivyokuwa ajabu. Kwa hiyo yule mtoto hajui kama huyu si babake si mamake. Kako sana kurithi. Alichelewa kuzaa, amekaa muda mrefu akasema bora nipate mtoto kwenye maisha. Tazama Mungu ana shani kubwa sana. Hakupi mtihani usiomudu.
tayari.
Ndio umemuona mtoto kazini. Umetoka naye Times.
Tangu kiukweli sina la kuzungumza, lakini tuko hapa msibani kwa marehemu Dida Shaibu na tupo kwa ajili ya kuzungumza na watu baadhi ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria hapa, na kama unavyomuona Nandy ndiye huyo, naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wamepata nafasi siku hii ya leo kuja kutoa mkono wa pole ama kuomboleza kutokana na msiba wa aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM. Namzungumzia Dida Shaibu almaarufu kama Dida Shaibu. Kwa jina lake halisi ni Khadija Shaibu. Tuko naye hapa mtangazaji wa Wasafi FM aliyefariki siku ya jana, alifariki siku ya juzi na kuzikwa siku ya jana. Na hapa tulipo tuko nyumbani kwao, mtazamaji, kama unavyoona Nandy ni mmoja kati ya wasanii ambao nao pia wamepata nafasi ya kuja siku hii ya leo hapa kwa ajili ya kutoa pole kwa mtoto wa marehemu. Kama unavyoona hapo, mtoto akiwa anabembelezwa na mama yake mdogo ambaye ni mdogo wa Dida. Inauma, ni majonzi makubwa sana ambayo ni ngumu kumbukumbu yake kufutika. Ni kitu ambacho kinauma sana sana sana. Nandy yuko hapa amekuja kutoa pole zake na yeye, na kama unakumbuka vizuri, mashabiki walipata nafasi ya kumwattack sana kutokana na taarifa ya msiba inavyoendelea, kwa nini ameshindwa kuahirisha show yake. Lakini kwenye hili alilofanya tunaona utu kwa namna moja au nyingine, kwa maana alikuwa na show, lakini baada ya kumaliza show amefunga safari kutoka huko alipo mpaka hapa kwa ajili ya kutoa pole na naye kuhudhuria, japokuwa akakosa nafasi ya kuhudhuria kwenye mazishi kwa siku ya jana kutokana na ratiba zake kuingiliana, kuona show ambayo ilikuwa ikifanyika Nandy Festival, lakini pia alipomaliza tu show amerudi na tunamuona huyu hapa nyumbani kwa ajili ya kuomboleza msiba na kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki ambao wamefiwa na mpendwa wao. Kama kumbukumbu tu, Mtangazaji Dida Shaibu alizaliwa mwaka 1989 na amefariki mwaka 2024, inamaanisha mwaka huu, na amefariki juzi juzi tu hapa kama sikosei, na ugonjwa ambao umefanya umemuondoa duniani ni vidonda vya tumbo kwa mujibu wa madaktari na baadhi ya ndugu na marafiki na jamaa wanasema ni vidonda vya tumbo ndivyo vilivyomuondoa. Lakini kama tunakumbuka alikosekana kwenye kazi yake kwa muda ama kwa takriban siku ama kwa takriban wiki mbili alikuwa yuko hospitali ya Muhimbili akipatiwa matibabu, na kipindi ambacho anapatiwa matibabu ndicho kipindi ambacho umauti umemkuta mtazamaji. Kama unatazama vizuri, Nandy yuko hapa, amekuja kwa ajili ya kutoa pole na baadhi ya wafanyakazi kutokea Wasafi ambao tunamuona hapo.
Wanasema wanatakiwa
Na ukilia hivyo unamtesa mwenyewe kwa sababu yeye mwenyewe hajapenda vile. Maana mama anayetamani
na anataka uwe happy.
Mama atafurahi kumwombea dua.
Yani mama kwa sababu yake ndio hiyo.
Mama kule anaambiwa mtoto wako muda huu anakuombea dua, ukifanya mambo ya heri, ukifanya mambo ya heri, mama naye kule anaonyeshwa kila kinachofanyika, mama anakiona. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umenipa ukubwa ambao sikuutarajia ningeupata kwenye umri huu, umekuwa sasa. Huo ndio ukubwa. Dunia ni mitihani. Ukitafsiri dunia ni mitihani, wala si starehe. Dunia ni mitihani, na hiyo ndio kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani ina shida yake, lengo kubwa la kumshukuru Mungu sana sana. Kila kitu Mungu
Mwanangu.
sana.